Swahili Radio, sauti ya nyumbani.
Naam, karibu sana ndani ya Arizona Swahili Radio, and as it goes without saying, unaambiwa kama haujakisikia hapa kwetu jua kijafanyika. Leo tuko na mwanamuziki anakwenda kwa jina dworship ama unaweza ukamwita Dawin Munene aka the dworship. Hey, vipi mjamaa?
Sawa. Salama salama mkubwa.
Yes, unaendeleaje lakini?
Sawa. Naendelea salama.
Eh, naona unapikiwa vizuri, ni kama alipata jiko.
Maneno maneno tu.
Naona unapikiwa vizuri, unaendelea kuingiza mwili.
Bado, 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 bado.
Eh? Jiko?
Hii ni furaha ya Mungu.
Eh?
Hakuna jiko.
Hakuna jiko. Aya, sasa unajua leo tunataka tupige story.
Aha.
Tunataka tujue dworship ni nani kwanza.
Dworship kwanza ni kijana ambaye ameokolewa kwa damu ya Yesu.
Mhm. Mhm.
Mungu akampatia sauti ya kuimba, akampatia hiyo nguvu ya kuongelesha vijana wenzake na pia wazee kwa kupitia muziki na kueleza uzuri wa Mungu, na pia ni mwanajeshi na ni mwanabiashara, mambo iko mingi.
Mhm. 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 Ah! Mm. Yes, na Dawin Munene ni nani?
Dawin Munene kijana alizaliwa Meru, Kenya, kijijini.
Eh, mhm, mhm,
Mungu akamuonekania akamleta Amerika.
mhm, mhm,
Akatune kizungu yake kidogo, unajua tunajaribu lakini ametusaidia.
mm, mm.
Yeah, kwa hivyo Dawin Munene ni kijana tu.
So umeishi Marekani miaka ngapi?
Mwaka huu ni wangu wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
So kama ni mwaka wako wa tatu, unajua ninaambiwa Dawin Munene ni mwalimu, ni ukweli?
Dawin Munene alikuwa mwalimu kwa miaka 3.
Uh-huh,
Alifunza huko huko Kenya, shule ya msingi, shule ya upili, kwa miaka 3 ndio.
uh-huh, uh-huh, uh-huh. So ulikuwa unafunza nini?
Nilifunza hesabu, nikafunza Kiingereza na Kiswahili.
Uh-huh,
Hapo ndipo nilikwamia sana, lakini pia nilisaidia wanafunzi kwa mambo mengine kama drama, physical education ama PE.
uh-huh. Mhm, mhm.
Yeah, nilisaidia wanafunzi kwa nyanja mbalimbali.
Oh. So ndio ubadilishe jina from Dawin Munene to dworship. Hii realization ilikuwa lini? Ilianza wapi? Eh?
Kwanza kabisa sikubadilisha jina. Majina hayo mawili yanaambatana kwa sababu dworship ni nikiwa katika ule ama katika ile sect ama ile area yangu ya kuworship Mungu, kwa sababu niliangalia jina ambalo wazazi walinipea ni Darwin.
Uh-huh. Mhm, mhm, mhm,
Kwa hivyo nikachukua lile jina nikalipea maana, mimi ni nani?
mhm, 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 mhm.
Mimi ni worshipper. Kwa hivyo dworship, unaona? Kwa hivyo yes sir.
So ni Darwin the worshipper. All right. So when was that? Ilikuwa lini? How many years have you been in the music ministry?
Nimeimba miaka mingi lakini niliingia kwenye music industry last year, December.
Uh-huh. Uh-huh.
December tarehe 12 haswa.
Mm. Uh-huh.
Wakati tulikuwa BY2C na ndugu yangu hapa kwanza ndiye alinikimbiza kidogo, akaniambia wewe, nimekuona mahali, na nikakubali mwito.
Uh-huh.
Nilikuwa nang'ang'ana na mwito kidogo, nataka kukimbia ule upande mwingine, lakini ndugu yangu akaongeleshwa na Mungu akasema yule kijana ni wangu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikakuwa.
Aya, so changamoto gani unaona haswa vijana wanapitia hapa Marekani? And is it easy to come to America?
Kuja America is not easy.
Mhm.
It's kulingana na okay, kwa mimi sikupata shida kuja America kwa sababu mzazi wangu alikuwa hapa na kwa hivyo hiyo process ilienda vizuri, lakini kwa wale marafiki zangu ambao nimewasikiza ni ngumu kuja Amerika, ni ngumu kuja Amerika, na wengi walio Kenya wameniuliza niwalete huku.
Uh-huh. Okay. Mm. Mhm. Mm. Walete. Hakuna kademu kamesha kuambia, kademu kamekwambia, "Oya, nivute nivute Darwin."
Wapo wengi, lakini unajua kuna ule ukweli wa mambo, kama siwezi in my conscience leta mtu Juu tu ya kumleta, kwa sababu nikimleta kwa njia hiyo itakuwa naleta bibi, waelewa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kuna mambo sipendi kujichanganya nayo sana. Kwa hivyo
Na una mshikaji?
Hapana, kwa sasa hapana.
Eh? Au bado?
Bado.
Yaani hawa wasichana warembo wengi hivi bado hujaona aliye na uwezo na nguvu ya kukua mke?
Nimezunguka, nimewaangalia, nimeanza mambo fulani yakaisha, na kwa sasa nimesema niko na mambo mengine mengi ya kufuatilia isipokuwa mshikaji.
Okay. Okay. Umesema we ni jeshi.
Yes.
So can you tell us something about you and jeshi?
Niliingia katika jeshi la Amerika mwezi Machi mwaka huu, kwa sababu kwanza nimekuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi. La pili, nimekuwa na ndoto ya kuwa aidha rubani wa ndege ama engineer wa ndege. Napenda ndege sana na magari, engines to be specific. Kwa hivyo jeshi walikuwa na ile opportunity ya mimi kuenda niwe engineer wa ndege. Kwa hivyo ninaenda basic training hivi karibuni na nitaenda wani train on kutengeneza engines za ndege. Kwa hivyo I'm following my childhood dream.
All right. So after ufanye ngoma yako ya kwanza Hulinganishwi, what happened? Uliingia MIA?
Okay, siwezi sema MIA. Okay, kwa watu ambao wananisikiza walizua hayo maswali sana, na unajua kuna artists tofauti tofauti, na vile ambavyo mimi ninajichukulia kama mwimbaji, timing ni inakuwa important sana kwangu, na sio timing ya ile watu wanataka nifanye nayo muziki, ni ile timing ambayo Mungu anani authorize nifanye muziki, kwa sababu mara nyingi nikiandika muziki, kama ukiangalia Hulinganishwi, nilichukua wiki moja na ile beat kuiandika na nini, na sio kusema kwamba sikuwa naelewa beat, ni ati kuna pahali lazima niingie, kuna hisia fulani lazima ziibuke ndio niweze kuandika muziki. Nimekuwa nikiandika kazi nyingi sana, lakini kuna ule wakati wa kuzitoa nje ndio Bado.
Bado. Okay, umefanya nyimbo ya pili, tuliona uliupload wimbo yenye ni audio.
Ndio. Yes.
Inaenda kwa jina Rafiki.
Rafiki wa Kweli.
Anything about that song? Ndio wasikizaji pia waweze kukufuatilia.
Rafiki wa Kweli ndio iko audio pale kwenye YouTube, kwenye page yangu. Rafiki wa Kweli ni wimbo ambao niliuandika wakati ambapo nilikuwa nahisi kwamba binadamu wote walikuwa wamenitoroka, familia, marafiki, kila mtu. Kuna yale mambo ambayo unapitia ambayo hata familia yako yenyewe hawaelewi, hata marafiki wa karibu hawaelewi. Kwa hivyo nikakuwa katika jangwa fulani, na kwa ule muda nikaona kwamba Mungu tu ndiye alikuwa rafiki, Yesu tu ndiye alikuwa rafiki wangu wa huo wakati. Na labda wacha niseme hivi, video itakuja hivi karibuni.
Okay.
Najua watu wamekuwa wakingoja video, nimeupload wimbo karibu mwezi moja, lakini video iko njiani inakuja.
Alright. Any parting shot, kitu yote unaweza ukaambia wasikizaji ama watazamaji wetu sana sana ambao wanakusikiza wajue dworship ana mpango gani hapa mbele?
Dworship kwa nikimalizia nitasema mambo yote ninafanya ama mambo yote tunafanya ni ili Mungu ama jina la Mungu liweze kuinuliwa. Unaelewa? Kwa hivyo nitasema kwa kila ambacho unafanya, hata ukisikiza nyimbo za dworship ama za msanii mwingine yote, jiulize huu wimbo ama haya maneno yanaongea kwa jambo gani kwa maisha yangu ambalo litafanya jina la Mungu liinuliwe. Unaelewa?
Haya. Asante sana. Facebook page account yako, YouTube, Instagram.
Kwa sasa niko na YouTube peke yake, nimechukua break kidogo kutoka kwa social media. Lakini nikirudi labda wakati mwingine tukiwa kwenye Arizona Swahili Radio tutaongelea Facebook yangu, lakini pale YouTube nyimbo zangu mbili ziko, Dworship ama usearch Dawin Munene, Dawin bila R, na utaweza kupata zile nyimbo.
Yes, asante sana. Unaambiwa as we always tell you, yani kama hujakisikia na sisi jua tumemshika leo mateka kwa sababu ni kijana ambaye atakuwa anatoroka very soon na atakuwa nje, yani atakuwa nje ya uraia kwa miezi kadhaa. So asante sana kwa kuwa na sisi na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana.
Yes sir.